Magonjwa kwa mazingira, pia anatengeza mbolea baada ile chakula amekula. Hii fifth na sixth instar ndio pale ambapo protein content yake iko juu zaidi na ndio inayostahili sasa kulisha mifugo yako.
Well. Karibu tena katika podcast yetu ya The Headlines. Ni jukwaa ambalo linaleta mazungumzo yenye manufaa na vipindi ambavyo vitakunufaisha wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kila siku ya juma. Hii leo nimekuletea kitu kipya zaidi katika makala yetu ya The Headlines Weekly na kuletea story na jamaa mmoja ambaye ameamua kuwekeza katika kilimo cha kisasa. Hebu tusonge ndani tujionee ni kilimo gani hichi ambacho kinaendelea hapa, tuweze kujifunza na tupata umuhimu wa kilimo hichi. Karibu, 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 karibu. Hapa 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 nyuma kama amelala. Hodi. I'm here, I'm here. Vipi?
Poa poa.
Kwa salama?
Safi kabisa.
Habari asubuhi.
Nashukuru bana.
Nimeamua kukutembelea na asubuhi kabisa leo.
Karibu.
Nimekuja tuzungumze, nimesikia hapa kuna kilimo kinaendelea. Mimi sijui ni kilimo gani, lakini ningetaka kukifahamu na pia yule mtazamaji wangu pia pengine angetaka kukifahamu ni kilimo gani na umuhimu wake. Sijui kama tunaweza kaa kidogo tupige pige story mbili tatu.
Karibu.
Alafu uweze
Sawa, karibu. Haka ndio shamba kangu naita Lamasha Farm.
Lamasha Farm. Well, mtazamaji wangu karibu sana. Karibu katika kipindi chetu cha kila siku The Headlines. Na leo kama nilivyokuambia niko na mgeni ambaye ni mkulima wa kilimo cha kisasa. Ataenda kutuelezea umuhimu wake na ni kilimo gani hichi anachokifanya yeye. Kwa kifupi tu pengine tufahamu wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Silas Mulwa na pia ukiniita Masha hujakosea. Ndio maana shamba inaitwa Lamasha Farm.
Lamasha Farm. So mimi nimesikia kwamba hapa kunafanya kilimo cha Black Soldier Fly. Mimi binafsi huyu Black Soldier Fly simjui ni nani. Hichi ni kilimo cha aina gani? Black Soldier Fly ni kilimo cha aina gani?
Black Soldier Fly, hiyo jina Black Soldier Fly ni aina ya nzi. Aina ya nzi mweusi na wanaitwa soldier fly, anaitwa Black Soldier Fly. Black kwa sababu ni mweusi, mweusi tititi. Alafu soldier fly kwa sababu wanaishi kwa wingi wingi. Wanaishi kwa kambi kama kambi hivi. So hiyo wanakaa hivyo kama jeshi vile.
Oh, ndio maana mnawaita jeshi kwa sababu
Soldier fly. So ni black soldier fly ni kwa ile tu rangi yao, maumbile yao, ile rangi yao ni nyeusi kabisa na ile hali yao ya maisha vile wanavyoishi kwa pamoja pamoja, ndio sababu wanaitwa black soldier fly. Hawa ni aina ya inzi ambao wako na manufaa mengi sana katika mazingira, katika environment. Kwanza kabisa pengine tukisonga mbele nitakuonesha hawa wako na life cycle, maisha yao vile yanavyoanza akiwa mkubwa akitaga yai, ile yai linapokuwa mpaka lije kwa inzi tena. So katika ile process watafiti walifuatizia wakaona kwamba katika level tofauti tofauti huyu inzi yuko na manufaa yake.
Kuna manufaa yake katika kila stage zake.
Katika kila stage vile anavyoenda, especially katika stage tatu za huyu inzi ziko na manufaa fulani. So katika haya manufaa ya huyu inzi ni kuwa kwanza ana kile chakula anachokula, anakula zile taka ambazo tunapata katika maeneo yetu, pengine taka za nyumbani, taka za sokoni, zile ndio ni chakula chake. Kwa hivyo anapokula kile chakula Ana breakdown ama anavunja vunja kila kitu, na ile anachotoa baada ya hapo ni mbolea. Na pia utafiti umeonyesha kwamba katika hali ile anaua mpaka vile viini ambavyo vinasababisha magonjwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mbali na kuwa anasafisha mazingira, mbali na kutoa magonjwa kwa mazingira, pia anatengeza mbolea baada ile chakula amekula.
Oh, ile chakula yenye anakula ni mbolea.
Akishakula ile chakula, anachotoa, anatoa mbolea moja safi sana, huwa inaitwa frass. Mbolea moja nzuri sana ambayo tunatumia hata kufanya katika hichi kilimo chengine cha mboga mboga ambayo nafanya hapa.
Naona umepanda panda mchicha hapa.
Hiyo ni kutoka Ni kweli hata hii migomba hiyo ni kutokana na ile mbolea ambayo inatoka kwa wale black soldier fly.
Shika shika vizuri. So pengine nikuulize tu kitu kimoja, ni kitu gani ambacho kilikufanya uanze kujihusisha na kilimo hichi cha Black Soldier? Because ni kilimo ambacho hakina umaarufu sana kufikia sasa. Ni saizi ndio kimeanza kushika na kimeanza kuchukua moto. So ni kitu gani ambacho wewe kilikufanya ama kilikupush ujihusishe na kilimo hichi cha Black Soldier Fly?
Oh. Kwanza kabisa mimi nimekuwa kiongozi wa vijana. Nimekuwa katika kundi la vijana na pia katika process nika grow katika uongozi wa vijana mpaka nikakuja nikakuwa kiongozi wa vijana katika Kilifi County, nikakuja nikakuwa katika kamati kuu ya uongozi wa vijana katika Kenya hii. Na katika ile process niliweza kusoma mambo mengi. Mimi mwenyewe ni mkulima, samahani kidogo.
Sawa.
Mimi mwenyewe ni mkulima. Tangu utotoni niko na interest ya ukulima kuku, mbuzi. Nilikuwa nikisaidia sana mama katika ule ukulima wake, na katika hali ile ile interest ikakua. So katika wakati nikiwa katika makundi ya vijana, kundi nilokuwa mimi nilikuwa tunajihusisha sana na ufugaji wa kuku. Tulifanya ufugaji wa kuku na ukaenda katika upeo mkubwa sana. Na katika hali ile kuna wakati tulibahatika kutoka kwa gazeti
Kwa sababu ya ufugaji wa kuku.
Kwa sababu ya ufugaji wa kuku.
Katokea kwa gazeti.
Tukakuwa covered kwa gazeti katika ile kipengee kilikuwa kiitwa Seeds of Gold. So tulipotoka katika pale, sasa tukaanza kupata watu wengi wakikuja wakitufunza jinsi, kwa sababu katika ufugaji wa chakula changamoto kubwa ni protein. Kupata ile kitengo cha ile chakula ambayo ili kutengeza balanced diet huwa kunahitajika protein pale. Sijui protein kwa Kiswahili ni nini. Lakini ili kupata ile ndio ilikuwa inafanya mpaka chakula kinakuwa ghali. Chakula cha kuku yoyote yule, either ni hawa broiler ama ni kienyeji ama ni hawa improved kienyeji, ile protein content kupata ndio huwa ni ngumu. Maana yake huwa inatumika either nyama ama inaitwa sunflower cake, ambazo zile zote ni ghali. So katika hali ile ndio tuliweza kupata mafunzo ya jinsi ya kutengeza ino protein kwa njia ya urahisi. Na ile njia ya urahisi kabisa ni kupitia hii black soldier fly. Vile nilikuwa nimezungumza kwamba kuna stages tofauti. Kuna stage ambayo yule black soldier fly akiwa anakua, kuna stage ambayo akiwa amefikia hiyo stage ako na a very high protein content ambayo ni muhimu katika chakula ya wa kuku.
Chakula ya kuku.
So katika hali ile ndio nikatambua black soldier fly.
Oh, so ni kupitia nani ukulima wa kuku na changamoto zake
Changamoto katika changamoto katika ukulima wa kuku ndio ilinifanya nikatambua black soldier
zilikupelekea ukatambua umuhimu wa black soldier fly. So saizi unavyofanya black soldier fly, ni kilimo kiko na faida gani wewe kwako binafsi? Je, ukiangalia kilimo cha black soldier fly na kilimo cha kuku, ni gani ambacho unaona kiko na faida zaidi?
Kwanza ufugaji wa kuku na mbuzi, hiyo nimezoea, siwezi kuacha, bado naendelea. Lakini jambo lililofanya mpaka nianze kubadilisha focus kwa black soldier fly ni kwa sababu faida yake ni nyingi. Kwanza hawana kazi nyingi kama vile kuku. Pili, sio wengi wanaofanya ufugaji huu, lakini ni wengi wanaofuga kuku wanahitaji hii chakula. So kwa ajili ya biashara unapata kuweka black soldier fly iko na manufaa zaidi ya kuweka kuku.
So wewe ulitengeneza your own market hapa sasa.
Hii sasa
Umeangalia Watu wanafuga kuku ni wengi sana, lakini watu wanatengeneza hii black soldier fly ni wachache. So umeamua kuwatafutia, kuwasolvia zile shida zao za kuku na black soldier fly.
Wanaofuga kuku kutumia black soldier fly kwa sababu wanaofuga kuku ni wengi na changamoto yao ni ile niliyokuwa nayo mimi ya kupata chakula kinachostahili kwa hawa kuku. Kwa hivyo nikaona niwatengezee kile chakula kwa njia iliyo rahisi sana.
Nimekupata kabisa. So pengine hii black soldier fly katika huu ukulima ni vifaa gani ambavyo vinahitajika ili mimi, kwa mfano mimi Muyes nataka kuanza hii biashara ama hichi kilimo, ni vifaa gani ama ni vitu gani ambavyo nafaa kufanya ndo niweze kuanza kilimo hichi?
Kwa ukweli hilo ni biashara ambayo unaweza anza na shilingi 2,000 tu tuseme.
2K.
2,000. Na nasema hivyo kwa sababu gani? 2,000 ile utatumia tu kwa kununua yale mayai ya black soldier fly.
So ni mayai yenye kununua.
Kwa sababu ukishapata yale mayai ama kuna ile inaita first instar, ile yai likishaanguliwa tayari. Ukishapata wale, vile vitu vingine vyote unatumia local made. Hata mimi zile vitu natumia vitu ambavyo unapata tu katika maeneo yako. Kwa sababu unaweza tumia plastiki zilizotumika ama zilizoisha, mitungi ya plastiki ambayo haitumiki tena ama iliyotoboka, unakata mara mbili, unatengeza kama beseni hivi, alafu unatumia ile kufugia wale black soldier fly.
Naam.
Pili, kitu unahitaji ni zile taka za jikoni, mabaki ya chakula, matunda, maganda ya matunda. Hizi ndio vitu muhimu zaidi ambavyo vinahitajika ama ndio chakula ya. Kwa hivyo hakuna chakula ambao unanunua kulisha hawa.
So ni hizi mabaki chakula ambayo si.
Mabaki ya chakula, ya matunda, ya mboga, chakula chochote kile.
So ikifika upande wa chakula cha hawa ya jamaa, hawa wanyama, hakuna hasara yoyote hapo, hakuna pesa nyingi inatumika.
Hakuna changamoto ambayo unaona hata ndio inashinda vijana ni kwa kuwa itabidi itakuwa ni kama unaenda kwa taka, unachukua unabeba taka, unakuwa kama chokora. Unabeba taka kwa sababu hasa hasa ili upate hii chakula kwa wingi nzuri huwa ni matunda, kwa sababu matunda hayana harufu mbaya. Ukipata, kuna baadhi ya chakula ukipata inatoa harufu, especially ukipata kama mboga za majani sana kama vile sukuma, spinach, huwa zinatoa harufu sana mpaka inakuwa pale sehemu ya kukaa inakuwa ni ngumu.
Naam, naam.
Lakini matunda, yale taka za matunda inakuwa ni rahisi kuzitumia ama kuzichukua. Sasa ili kupata hizi inabidi uende sokoni kwenye jaa. Saa ingine unaenda wale sokoni unawekea ndoo ili waweze kutupa zile taka zao pale. Uhitaji chochote cha kununua. Zile taka ambao hawana haja nazo wanataka watupe, hizo ndio unachukua na unaleta na ndio unalisha hawa black soldier fly.
Pengine nikuulize Bwana Sila, serikali na taasisi za kiserikali zinafanya nini ili kuweza kuboost kilimo hichi ambacho maana kwa manufaa yake umenielezea ni manufaa muhimu sana ambayo serikali pia inafaa ikuwe inasaidia vijana na wakulima wa vilimo kama hivi. Je, serikali imejaribu kuweka taasisi zozote ama mipango yote kusaidia ama kuboost kilimo hichi?
Sijaona njia ya wazi kabisa katika serikali yetu ya county kupitia ufugaji wa black soldier fly. Lakini wakizungumzia kuhusu ufugaji wa kuku huwa wanataja black soldier fly. Lakini mimi kama mkulima huwa nafanya utafiti. Na niliwahi kwenda kwa hizi KALRO. KALRO ni Kenya Agricultural Research, I think ni organization. Hizi kitambo zilikuwa zinaitwa KARI. Ni taasisi za serikali kuu ambapo mimi nilitembelea, walikuwa wako na open day moja iko mbele ya Mackinnon Road, kama unaenda inaitwa Bachuma. Nilitembelea moja ya Bachuma. So nilipoenda kule nilipata wanafanya utafiti wa black soldier fly. Kwa hivyo ni kumaanisha serikali bado inafanyia utafiti, si ni bado ino ni ukulima upya. So serikali bado inafanyia utafiti, na nilipofika kule nilipata kwamba bado wanataka kujua kama inaweza tumika pia kwa, actually wamejua kwamba inaweza kutumika pia kwa mbuzi na ng'ombe, lakini sasa wanataka kuanza kuona vile kutengeza zile percentage ya vile unachanganya na wishwa kiasi gani, unachanganya na nini kiasi gani, ili iweze kutimia kuwa chakula bora kwa mifugo tofauti tofauti. Kwa hivyo serikali na ufahamu kwamba inafanya especially katika the higher level inafanya utafiti, kwa sababu KALRO ni research institute ambayo inafanya bado utafiti, lakini bado hakuja kuwa na maelezo kamilifu.
Naam.
Wale ambao wanafundisha sana mambo ya black soldier fly ni Non-governmental organizations ndio sana sana zinafundisha haya mambo ya black soldier fly, kwa sababu hata kuna wengine walipoona tuko na interest waliweza kutupatia support kidogo hapa na hapa na pale.
So wewe unaifanya hichi kilimo hichi, na yule kijana ambaye amekosa ajira pale nje, unaweza kumwambia nini kupitia kilimo hichi cha Black Soldier Fly?
Actually, kwa kijana ambaye ana haja ya kutafuta, naweza kumwambia hino ni njia moja mwafaka na rahisi sana ya kuweza kupata mapato, kwa sababu kwanza njia yake ya kuanza ni gharama ya chini sana, bora tu uwe umejitolea. Na ikiwa umejitolea, si lazima hata uwe na hiyo 2,000 ya kununua yale mayai, lakini ikiwa umepanga kila kitu kabisa, kuna mashirika ambayo yanaweza kupatia yale mayai uweze kuanza. Ni vile tu kushapewa ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa mtu kweli ana haja ya biashara, kwa sababu hata sisi, hata nilipotembelea kule Buchuma kama nilivyokuambia, wao pia wanatafuta watu ambao wana produce ino kwa wingi.
Naam.
Kwa hivyo kumaanisha market iko juu sana ya ni mtu tu aamue kujitolea kufanya.
Black Soldier Fly market yake iko juu.
Na hata mafunzo pia sisi tunapeana na tunapeana kwa fedha za chini sana. Kwa hivyo mtu akitaka ule ufahamu zaidi anaweza kuja. Visit moja ni shilingi 500, na kama mtu anataka kusoma aelewe, tunampatia package ya ambayo anaweza kusoma mwanzo mpaka mwisho. Na kama ni group pia tunaweza fanyia.
So mimi nikitaka kujifunza hichi kilimo naweza kuja hapa mkanipatia package moja, nikalipa, nikajifunza, nikaenda kwanza yangu.
Na hata hiyo ndio njia ingine pia ya kutengeza pesa katika mradi huu. Nitakupatia mfano, kuna wakati tuliitwa na kuna wakati tulipigiwa simu, hata tulikuwa tunajua kama tunafahamika kiwango hicho. Kuna wakati tulipigiwa simu na Kenya Coast Polytechnic, ile kitambo ilikuwa ikiitwa MTTI, Mombasa Technical Training Institute.
Yeah.
Kuna wakati walitupigia tukaenda kufunza baadhi ya wanafunzi wao. Nao wale wanafunzi kwa sababu ni part ndogo sana katika masomo yao, lakini tulipowafunza wakafanya project, wakaenda kwa competition. Baada tu ya wiki hivi wakaenda kwa competition na walishinda, na kwa ufahamu wangu sasa niliacha wanaenda nationals kwa sababu ya kuelezea tu kuhusu hii black soldier fly. Inaanzia wapi, life cycle yake na manufaa yake kwa mifugo. Manake hii ni chakula kizuri kwa kuku, samaki, nguruwe. Hao ndio mifugo ambayo inafaidi sana katika ino black soldier fly kwa sababu ni mifugo ambayo inahitaji high protein content.
Yeah.
Yeah.
So pengine tukimalizia malizia kidogo, ningetaka kufahamu hichi kilimo wewe binafsi ungetaka kifikie watu wengi, na ni msaada gani ungetaka kiweze kufikia watu wengi, kwa sababu watu wengi bado hawajafahamu sana kilimo hichi, na ni kilimo ambacho kina umuhimu sana. Ni vitu gani ambavyo pengine ungelitaka serikali ifanye ama mashirika yafanye ili kilimo hichi kiweze kufahamika na watu wengi na pia wewe mwenyewe uweze kusaidika? Ni jambo gani ungetaka lifanywe?
Kwa uhakika wengi sana, wengi sana katika huu mtaa wetu, katika hii eneo bunge letu, katika hii kaunti yetu na hata nje katika hii nchi yote ya Kenya, watu wengi sana wanategemea kuku. Kuku wanategemea kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo ambayo ningependekeza mimi ama ningefurahia nikiona ikifanyika ni kwamba kila mfugaji kuku angeweza kuwa na ufahamu wa black soldier fly, ingekuwa rahisi sana kwa kila mfugaji kuku na ingepunguza sana gharama kwa ule mfugaji kuku na ingempatia mapato zaidi, kwa sababu ikiwa unafuga kuku kwa ajili ya biashara na chakula ndio ni gharama kubwa katika ule ufugaji wa kuku, ukipunguza gharama ya chakula ni kumaanisha unatengeza faida zaidi.
Je, unahisi serikali kuna kitu inafaa kufanya chochote ambayo pengine haifanyi kwa ukulima huu?
Ndio. Nafikiri serikali ingefanya vyema kuintegrate black soldier fly katika mafunzo ambao wanapeana katika jamii. Kwanza kabisa, kwa kuwa katika kila ward kuko na ofisa wa ukulima, natakana yule ofisa aweze kuwa na extension visits ili aweze kupromote ino black soldier fly. Wale ambao tunafuga tayari tuweze kuhimizwa kuendelea na iweze pia kuwa introduced kwa wale ambao bado hawajaanza kufuga lakini wanafuga kuku ama kuku, wale wafugaji kuku pia waweze kufahamishwa kwamba hii ni chakula bora kwa wale kuku. Kwa hivyo wale extension officers wa county ambao wako katika hizi ward zetu na waweze kupewa hiyo himizo kutoka kwa county Kama sheria ili waweze kupromote, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, ino inafaa kwa chakula ya kuku, samaki na nguruwe. Na hivi vitu vyote vitatu ni vitu ambavyo biashara yake iko juu sana katika hii kaunti yetu. Kwa hivyo kaunti ingechukua tu njia hiyo ya kuhimiza watu waweze kufahamu Black Soldier Fly, watu waweze kuitumia. Na unajua pia kwa vile nakula taka, wengi wanafikiria kama ni wachafu. Lakini wangepata yale mafunzo kutoka kwa kaunti ama kutoka kwa madaktari ambao wamehitimu katika nyanja za ufugaji, basi wananchi wangefahamu vyema kwamba ni kweli hii sio takataka, hii ni chakula bora kwa mifugo yetu.
Well, asante sana Bwana Sili, lakini ningetaka kujionea ili uweze kunieleza zaidi, ndio yule pia mtazamaji ako pale anatazama aweze kujua ni process gani zinafanyika, ni vitu gani.
Ndio.
Sio sijui kama tunaweza ingia katika shamba ama ni ofisi tuweze kujionea zaidi eh.
Hilo shamba ndilo ni ofisi.
Hilo shamba ndio ni ofisi. Hebu acha tuone kama tunaweza ingia.
Tunaweza kuingia tujionee.
Tunaweza ingia, acha tuingie tujionee. Nijionee pia mimi nisikae hapa nikuwe mimi ndo mshamba wa kwanza. Sasa hata mtazamaji
Karibu, karibu kabisa. Itabidi tuweze kubadilisha mavazi kidogo ili ndio tuweze
hapa kuna magwanda yake. Sawa sawa, hakuna shida, hakuna shida.
Imetengenezwa kwa njia simple sana ambayo mtu yoyote yule anaweza kufanya hivi.
Kwa hivyo hapa ndio
Kwa hivyo karibu. Naona pia viatu.
tuko site. Tuko site, tuko site.
Itabidi pia ubadilishe viatu.
Tuko site. Nani cameraman wangu naye itabidi ameingia site eh.
Tuingie site. Pia naye tuko
Tuingie pamoja, tujionee, tulearn, tujifunze mambo ambayo yanaendelea. Mimi ni hichi kilimo ninakipenda sana. Sijui wewe mtazamaji wangu, sijui kama unanifuatilia vizuri. Kama unanifuatilia vizuri, sasa nataka tuingie hapa ndani ujionee vitu vinavyofanyika, ujue huyu mdudu anakuzwaje, anafanyika vipi, process ni gani na umuhimu wake zaidi tulivyoelezewa pale, tuweze kujionea wenyewe hapa jinsi mambo yanavyoenda. Karibu. Lazima hizi nivaa, hizi ni watu wa wewe.
gloves utavaa pia, maana kuna mahali utashika.
Lazima nishikeshike pia.
Inategemea kama hu muoga wa pesa. Kama wewe si muoga wa pesa.
Mimi naweza kuwa mwoga mimi.
Unaweza shika hiyo.
Mimi ni mwoga, naweza kimbia.
Sasa basi.
Mimi hapa nataka tu nielezee vile mambo inafanyika, tunaanza, maana mimi hapa niko zero.
Kama nilivyokueleza pale awali, hapa katika ino farm mimi nimekuwa sana kwa makundi ya vijana, na ili pia kupromote ino kwa vijana, kuna kundi la vijana ambalo linaitwa Taka ni Pesa. Kuna rafiki yangu kitambo alikuwa rafiki yangu wa dhati ambao anapenda sana mambo ya maendeleo.
Yeah.
So kwa sasa si rafiki yangu sana, sasa zaidi ya urafiki ni mke wangu. Lakini zamani hizo alikuwa rafiki yangu.
Oh, kwa hivyo saizi ni mke.
Sasa ni zaidi ya rafiki. Kwa hivyo tulianzisha a group ambayo inaitwa Taka ni Pesa.
Asante sana.
Taka ni Pesa kwa sababu tunatumia takataka katika kufanya hali hii. So ile youth group ambayo inaitwa Taka ni Pesa ndio huwa tunafanya nao hapa sana wanavyojifunza na wao pia waweze kuanza polepole kule kwao.
Waweze kuanza program zao.
Na katika hali ile ndio sababu tulitengeza ino ni mfano tu ambayo itakusaidia katika mafunzo, na ndio tukaweka logo ya Taka ni Pesa.
Oh, so hii ni group mlitengeneza yenye ina deal na hii Black Soldier Fly.
Hii ni group tulitengeza ya vijana ambayo sasa hiyo specifically kabisa ina deal na Black Soldier Fly.
Black Soldier Fly.
Pia kuna organization ambayo inaitwa The Kaloleni New Dawn, ndio ni umbrella yote. So katika Kaloleni New Dawn ndio kuna hii part moja ya Black Soldier Fly.
Oh, yeah.
Ndio kuna ile part nyingine ya mambo tofauti tofauti ambayo wanafanya katika vijana. So katika ino Taka ni Pesa,
So hii program in short niseme unajua kuna kuanga na wale waanzilishi ni wewe na mke wako.
mimi na mke wangu ndio waanzilishi wa program.
Wewe mtazamaji, kwa unanisikiliza, kama hujaoa tafuta mtu wa kuoa mzuri. Usijiolee watu wanakuja kukaa kwa nyuma, chagua kwa umakini.
Chagua kwa makini.
Sawa sawa.
Tuendelee.
Kwa hivyo sasa hizi ni charts huwa tunatumia wakati mtu akitutembelea kwa masomo. Hizi ni charts huwa tunatumia.
So hii ni ile cycle.
Hii chart hiki ndio kitengo muhimu kabisa mtu kuelewa, ambayo ukishaelewa hapa ndio sasa nikikutembeza hapa ndani utaelewa ni nini kinachofanyika. Sawa sawa.
Oh.
Tukianza tunaanza na adult, si ndio? Adult ni huyu black soldier fly nitakuonesha, ambao ni hawa wako hapa kwa net, hawa ndio hawa adult. Hawa adult hawali, wanatumia tu maji.
Hawali?
Wanakunywa tu maji. Na mara kwa mara huwa nikija hapa na nyunyizia nyunyizia maji katika hii net. Haya ndio makazi yao. Na nyunyizia nyunyizia maji katika hii net. Ukiangalia hapa wako kwa wingi sana. Wako harmless eh? Hapa hata unaweza ingiza mkono bila gloves. Wako harmless. Hawa hawana nini yoyote.
Hawezi nimwekea mambo ingine.
Hawa na hawaambukizi ugonjwa wowote.
Kwa hivyo they are safe.
They are safe. Hawa hawaambukizi ugonjwa wowote.
Hawa so hata unaweza cheza nao hapa, hakuna shida.
Hawa hakuna shida kabisa, ni vile tu wanaweza kuhepa sasa.
Oh, mimi nilikuwa naogopa.
Wanapenda msitu, wanaweza hepa waingie kwa msitu. Ndio maana tumewafungia kwa net ili tuweze ku harvest mayai yao.
Oh. Yeah.
Kwa hivyo wakishakuwa hapa, kitu next ambayo tunatoa kutoka hapa ni mayai.
So hawa ndo wanazaa mayai.
Hawa ndio wanataga mayai. So hawa wakitaga mayai, kuna jinsi ambayo yale mayai tunayapata. Unaona wanataga huku katikati, unaona haya ni mayai haya.
Oh, ya mayai.
Unaona haya? Haya ni mayai haya. Wanataga hapo katikati. So tumewekea hizi mbao ndio tuweze kuvuna mayai.
Ndio muweze kuyavuna yasipotelee hapo kwa uchafu.
Hii ni jinsi ya kuvuna mayai. Na kama hii nimeweka tu saa asubuhi, natoka sana. Hii nimeweka tu saa asubuhi ili tuweza kutarget yale mayai.
Yale mayai.
So yale mayai akishataga haya mayai ambayo inzi mmoja anatoa kati ya 500 hadi 900.
Inzi mmoja mayai 500.
Inzi mmoja anataga mayai kati ya 500 hadi 900. Average hiyo hapo katika inzi mmoja.
You hear that?
So hapa unawaona hawa hapa ni mayai mengi sana ambayo yanatoka hapa. Saa ingine hata sisi yanatushinda kuweza kufuga yote.
Kuyafuga yote.
Inabidi wengine tunaacha yanakuwa we.
Na katika haya mayai 500 kwa mfano tumevuna mayai 500, yote yanaweza kuwa successful kukua mdudu mpaka akuwe hivyo.
Yote yanaenda hii cycle yote. Yote yanaenda hii. Ndio maana unaona, si unaona vile wako wengi hapa? Unaona vile wako wengi hapa ni kwa sababu hiyo.
Sawa sawa, tuendelee.
Wanazaana kwa wingi sana. So yale mayai yako na stages tofauti tofauti, yakipanda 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 mpaka yarudi kwa inzi tena. Umeelewa? So ikitoka kwa yai kuna ile tunaita first instar, level ya kwanza baada ya kuwa imegrow grow at least ni bua anaonekana, atakuonesha kadri tukiendelea.
Yeah.
Alafu ikiendelea sasa katika ino fifth instar ino hapa unaona mpaka rangi yake imekuwa brown brown.
Imeanza kugeuka rangi.
Sasa hapa hii fifth na sixth instar ndio pale ambapo protein content yake iko juu zaidi na ndio inayostahili sasa kulisha mifugo yako.
Oh, so hapa ndo inaanza kutumika kulisha.
Sasa hapa ndio inatumika. Sasa ikifika hapa humruhusu afike huku mbele, una harvest. Ambao nitakuonyesha jinsi tuna harvest. Kuna wengine tume harvest hapo, nitakuonyesha una harvest, lakini au harvest yote, unabakisha wengine ili hao wengine pia waweze kugeuka inzi tena, cycle iendelee.
Endelee kuzaa.
Cycle iendelee tena, iendelee tena hivyo hivyo.
Sawa, hapo
Kwa hivyo hapo ni ile kuelewa ile chart.
mimi nimekuelewa kabisa zaidi.
Hapo ni kuelewa ile chart. Na nimekuonyesha hapa.
Natumai pia mtazamaji pale anakuelewa zaidi.
Kwa hivyo wakitoka hapa nimesema kuna yale mayai na yale mayai kuna pale tuna harvest na yaweze kukua kwanza ndio afike first instar. Kwa hivyo nitakuonyesha mfano ambayo tume harvest.
Oh, haya ni haya mayai mume harvest sasa.
Haya ni mayai tume harvest tukaweka hapa ili yaanze kutoa
Yale mabuu.
yale mabuu. Nafikiri sijui kama mpiga picha wetu anaweza kuona.
Mabuu haya yameanza kukua haya.
Hata inaje utafute huko kando. Unaona nikifunua hivi. Si nimesema wanatoka mamia kwa mamia. Hawa wote unaona hapa hawa ni
So hii yote ni biashara hii.
hawa wote, hii ni pesa sasa hii unaona hapa.
Hii ni pesa hii.
Hii yote ni pesa. Unaona vile wanatoka kwa wingi katika sehemu ndogo tu. Hapa ni mayai kidogo tu ambayo ni mayai kidogo sana ambayo tumeweka hapa na ndio inatoa hivi.
So hii ndio inakuwa ile circle ya kwanza ya mabuu sasa after umekuwa mayai.
Sasa hii ni ile after kutoka mayai hapa ndio inakuwa hatua ya kwanza.
Ndo.
Unaona? Baada ya hapa sasa huku hata hakuhitaji glove.
Thank you, thank you, thank you.
Pale tunahitaji glove ni pale tunaenda sasa.
Hapa kwenye tunaenda kuna kaaje huko?
Hizi ni shamba. Hizi zote unaona hapa, hizi ni shamba.
Oh,
Hii sio uchafu. Ukiangalia kwa juu hivi unaweza ona ni uchafu eh.
so hii ndio shamba yako hii.
Hizi sasa ni shamba hizi. Sasa ili uweze kuelewa hizi shamba, wacha nikutolee moja uweze kuona. Hii sasa ni shamba hii.
Ukisema shamba unamaanisha nini shamba?
Hii nikisema shamba namaanisha ni sehemu ambayo tunakuza our black soldier fly. Hapa ndani kuna yale mabuu ambayo yametoka first instar yanaendelea.
Oh, yale mabuu yametoka first ndo tunaleta hapa.
Unajua sasa ikifika hapa sio mainzi, ni mabuu.
So hichi hapa ndani ni chakula gani kimewekwa? Hii ni nini?
Hapa ndani tumeweka kama unavyoangalia, hii ilikuwa ni nini kabla ianze kuoza? Hii ilikuwa ni embe. Hili ni embe, sina hata kuna makoko ya maembe.
Na kaembe. Hii ni avocado ama nini?
Kuna avocado, hizi unaona ni avocado. Nitakueleza hapo mwisho kabisa vile pia hizi ziko na faida yake huko mbeleni.
So ni hizi chakula.
Hii ni ndizi. Nimesema vile nilivyosema zile taka za sokoni.
Right.
So unaona vile wako kwa wingi. Sasa pale ambapo tunafika kwa takataka ni hapa, lakini unaona hii wote ni mifugo hii.
Hii ni mifugo yote.
Hii yote ni mabuu ambayo ni mifugo tunafuga eh.
Hii yote umesema ni pesa.
Unaona hii ni pesa hii. Unaona eh?
It looks nice.
Umeona eh?
Wow.
Ukiangalia kwa juu hivi, ukiangalia hivi unaweza ona ni takataka tu ziko.
Naona tu ni uchafu, takataka tu.
Lakini ndani
So hili ndo shamba lako hapa, umetengeneza shamba lako dogo lakini liko na pesa nyingi zaidi.
hili ni shamba sasa hili. Hili ni shamba na ni chakula nzuri sana kwa kuku, samaki, nguruwe. Na sasa kama nilivyokuelezea, KALRO wanafanya utafiti wa vile pia inaweza ongezwa kwa chakula ya ng'ombe, mbuzi na ile mifugo ingine.
Naam.
Kwa hivyo hili ni shamba na haya yote ni mashamba haya yako.
Hili ni shamba. Yote hapa ni mashamba.
Haya yote ni mashamba, haya yote ni mashamba. Zote hizi unaona vile imekaa hivi, lakini nikikufungulia utaona kwamba ndani kama nilivyokuonyesha ile ingine, si unaona? Unaona?
Haya.
So hapo wanakula hapo, kazi yao ni kula tu hapo.
Hawana kazi nyingine kukula na kukua tu.
Sasa kuna kitu kimoja
So haya mabuu nikiangalia ni mabuu yanakaa kawaida. So pengine niulize haya mabuu haya na yale mabuu mengine tofauti yao ni nini? Wameza enda chukua yale mabuu ya mahindi nika
Tofauti ni ikishatoka kwa ile stage ya mabuu, ikitoka pale next inakuwa nini? Kwa sababu hata wa mainzi wa kawaida pia wanapitia stage kama vile vile.
So
Hata kipepeo butterfly pia inapitia stages kama hivi hivi. Unaelewa?
Ndo ningetaka kujua, unieleze vizuri tofauti ya haya mabuu haya black soldier fly na yale mabuu mengine ni nini?
Na wale mengine.
Yale mengine hayana faida.
Ile kwa sisi wa kawaida, ile umaarufu wa hii ni kwamba kuna a very high protein content katika ile fifth na sixth instar ya hino.
Oh, yeah.
Alafu pili, hawa sasa, hawa mainzi hawa hawaambukizi magonjwa yoyote, na zaidi wanakula vile viini ambavyo vinasababisha magonjwa.
Oh, very nice.
Umeelewa?
Sasa hapo nimekupata. So haya mabuu yanakula nani zile virus germs zenye inafaa kuambukiza.
Bacteria nini zile ambazo zinaambukiza.
Wanakula.
Ile kwa mfano unasikia katika taka mtu anaweza pata kipindupindu. So vile viini ambavyo vinasababisha vipindupindu, hao wanakula.
Hawa wanakula.
So zile germs zote ambazo zinaleta magonjwa ndio chakula cha. Hata wakishamaliza hapa kula, wakimaliza ile taka ambayo inabaki hapa ni mbolea safi sana na haina maambukizi yoyote.
Asante, asante. Tukitoka hapa tunaenda wapi?
Kwa hivyo sawa, akishatoka hapo, nimekuonyesha hatua hii zote ni shamba. Unaweza ona kama hivi, unaweza shangaa hii ni nini iko hapa. Hii tuli harvest kidogo, lakini utaona bado wako.
Oh, hii sasa mlishatoa bado wako.
Si unaona?
Na bado hawa. So hii
Tofauti ya hawa na hawa mainzi ni kwamba hawa hawapendi mwangaza. Ndio maana ukiangalia juu hivi hauwaoni mpaka ufukue chini.
Oh, wanajificha.
Lakini usiku wanatokelezea juu. Lakini hawa mainzi ndio maana na hizi tunaziweka chini, lakini hizi neti tumeziweka juu kwa sababu hawa mainzi wanazaana sana wakati wa mchana, wanataga, wana mate sana wakati wa mchana. So ile wanapo mate wakati wa mchana ndio wanaweza kutoa mayai mengi zaidi wakati wa mchana. So baada ya hapo unaona sasa hii wame grow grow. Baada ya hapo sasa ndio tunaanza kuharvest. Kuharvest kama vile nilivyokuonyesha, hii tayari tulikuwa tumeharvest kiasi, hawa tumewacha wakue kue. Wakikua kua Wa harvest kabisa. Nitakuonesha kiasi ambacho tumeharvest. Hii hapa tumeharvest. Tayari tumeuza. Wakulima wengi mtaani sasa wameweza kufahamu kwamba
So hii ndoo ilikuwa imejaa.
hii ndoo ilikuwa imejaa jana.
So mnauzaje hapa? Nikitaka mimi kama ni mkulima wa kuku nataka kulisha kuku wangu na
Unataka hii? Tunauza kwa bei rahisi sana ya kilo shilingi 200.
so kilo inaweza kama kuku wangapi?
Kilo huwezi kuisema yote kwa pamoja, yani kulisha kwa mara moja hivi inategemea na kuku wako ni kiasi gani, ndio nikwambie utawalisha kiasi gani kiasi gani. Lakini unapima tu, si kipimo ati kama vile cha dawa lazima iwe vijiko viwili vitatu, lakini unamwagia tu kama ukishika tama kama hivi unamwagia wanadona, unamwagia wanadona, kwa sababu pia ukiwekea nyingi sana watakuwa na mafuta mengi.
Si wanakula na ile chakula ingine, chakula yao. Oh, yeah.
Unaona? Lakini ukiwamwagia kwa mfano kama kilo, kama kuna mtu ako na kuku 40. Nafikiri ni kuku kama 40 ama 35, lakini kila wiki anakuja akichukua kilo.
Yeah.
Unaona? Anachukua kilo kila wiki. So ino, alafu sasa unachangana. So ukichukua ino si lazima ununue ile omena. Unajua watu hununua ile unga ya omena, ile unga ya samaki.
Hii so hii
Sasa ino ndio ina replace hiyo.
ina serve kila kitu.
Hii ina replace hiyo kwa sababu ile huwa inachukuliwa kwa sababu ya protein. So ino ina serve hiyo.
So ni hawa wenye mna harvest mnauza ndo mnabakisha kidogo tena waanze kwenda kwa ile cycle nyingine.
Hawa tume harvest hawa ni wa kuuza. Lakini katika ile ku harvest sisi wenyewe ndio tunachagua wengine kidogo tunaweka kando.
Mnaweka kando.
Tunaweka kando. Kuonesha kwa ndani hapa katika hizi container.
So ni hawa wenye mlichagua mnaweka kando.
Katika hizi container ziko hapa ndani kuna wale ambao tumewachagua ili wapasuke watoe.
Kunao. Watoe tena mayai.
Ukiangalia, acha niweke hapa hivi ndio tuweze kuona. Unaona hawa walikuwa wamefika 7th instar ambao hiyo ni pale mwisho kabisa. Unaona huyu ni mweusi kabisa huyu. Unaona huyu ni mweusi kabisa. Sasa baada ya huyu kitu next atafanya huyu atapasuka, atakauka hivi. Kikauka alikuwa kasha gumu, alafu likipasuka lile kasha ndio linatoa huyu inzi. Unaona hii ikipasuka ndio inatoa huyu hapa.
Naam.
Anatokana na hii ikipasuka.
Sawa sawa, very nice.
So pale nimekuonesha hapa, nimekuonesha vile wakiwa nyeusi.
So
Hii nyeusi hii ndio hii nakuonesha hapa hii. Ndio hii part hii nyeusi, ndio hii ambayo inakuwa hapa.
So akipasuka ndo anatoa hii.
Alafu anapasuka, anatoa huyu inzi sasa.
Alafu ndo sasa anaanza kutoa mayai tena.
Inzi naye anatoa mayai tena.
Okay.
Hii ikipasuka inatoa inzi, inzi anatoa mayai tena, tunaanza hiyo cycle tena fresh.
So hii ndio chakula ya mwisho.
Kwa hivyo hapo ndio tumemaliza hii cycle ya, na nimekuonesha pale pa muhimu ambao tunachakua ile ambayo nimekuambia ni 5th na 6th instar, ndio hii hapa.
Ni chakula hii, ndio hii.
Ambapo hapa sasa ndio wako na a very high protein content. Na ukipatia kuku akiwa hivi wana enjoy sana. Na enjoy sana.
Hapa kuku anasikia uzunguni.
Hapa kuku anafurahia sana. Pengine ukija wakati mwingine, manake hii banda mwanzoni ilikuwa ni banda ya kuku. Lakini kwa sababu ya kuamua kufanya hiyo ufugaji mbadala, lakini kuna sehemu nyingine ambayo nimetengeza banda ya kuku katika hii farm upande wa pili ambayo nitaleta kuku.
Oh, hadi nilikuwa nataka kukuuliza mbona umeacha kufuga kuku na uko na
Ni kwa sababu ya sehemu. Sasa hii sehemu nilipoigeuza iwe hivi, sasa nimetengeza ya kuku upande ule. Sasa madamu chakula niko nayo, nitakuwa na kuku upande ule, alafu nitakuwa ukija next time katika vipindi zako za kufuatilizia utaweza kuona. Sasa hii hata mtu hufai kuogopa. Unasema mkononi umevaa gloves, lakini unaweza kushika tu hii.
Wacha nishike lakini naogopa.
Unasikia ile tickling tickling kidogo.
Huwezi waua hivi?
Hawezi kufa. Hata akifa bado ataliwa tu.
Noma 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 noma.
So saa ingine ukiona hapo nje nimetengeza, kuna raki kwa hapo nje za kuwa umeona lakini hukutambua ni nini. Kuna raki kwa hapo nje ambayo ndio pia huwa tunawakausha ili kwa preserve. Hatuwezi kwa preserve wakiwa hivi, although tuna prefer kulisha kama kuku wakiwa hivi live ama samaki wana enjoy zaidi, lakini kwa sababu harvest nyingine inakuwa nyingi huwa tunawakausha.
Yeah. Mnawakausha.
Kwanza unatia kwa maji moto ili wafe, alafu unaweka kwa jua ili wakauke.
Oh. Ili wakauke. So unaweza lisha hadi wakiwa wamekufa.
Unaweza Mbali na kuna baadhi ya products ambazo sisi hapa hatutoi, lakini ni products muhimu za Black Soldier Fly kama mafuta. So hawa pia wanaweza kukamuliwa wakatoa mafuta.
Naam.
Unaona? So yale mafuta pia huwa yanatumika kwa matumizi tofauti tofauti, lakini ya kujipaka, massage. Baada ya hawa wamekula, kuna yale mabaki yanayobaki, eh? Yale mabaki yanayobaki ambayo ni haya maganda maganda haya magumu magumu nini ya mifupa, hizi huwa tunasaga. Tunasaga, tunatengeza kitu inaitwa frass. Hii ni frass. Frass ni mbolea.
Frass ndio nini?
Hii ni mbolea. Tuseme hii ni mbolea. Huu ni mchanga mzuri sana wa kutengezea seedlings. Unaona eh? Na hii ni mfano tu kidogo, sio kwamba
So hii nikuulize, zile ukienda ukimwaga shambani hii inafanya kama mbolea?
Hiyo ni mbolea ya hali ya juu sana. Ndio hii hapa.
Oh, Umetengeneza nyingi sana.
Tunauza sisi. Tunauza hii yote.
So wakulima, kuna mbolea safi hapa.
Na mbolea safi sana especially ya kutengeza seedlings kama wewe unapanda unatengeza nursery ya mboga. Hii ni mbolea safi sana.
So unaweza limia mboga.
Ndio hii bado iko hapa. Inaitwa frass. Unaona hii ni ile tumesaga sasa.
Hii ni ile umesaga.
Hii ni ile tumesaga. Wale ambao wanatengeza nursery saa ingine huwa wananunua ile ndifu. Unga wa ndifu. Zile ndifu za nazi huwa zinasagwa, mtu anatumia ile. Sasa hino ni bora zaidi ya hiyo.
So nikitaka kupanda sukuma naweza kujia hii.
Hino ni bora Ukitaka kupanda sukuma katika ile kutengeza nursery unaweza kujia hii.
Hizi mboga mboga.
Na tukitoka hapo utaona hiyo matunda yangu na mboga zangu zilivyo na afya nzuri ni kwa sababu ya hii tu. Situmii mbolea zaidi ya hii.
Asante.
Ni hino tu na ile usafi katika shamba ndio inaweza ku promote hapo. Pengine baada ya hapa utaweza kuona hapo nje matunda na mboga yale ambayo yametokana. Lakini vile sisi tunavyofanya sisi tunafanya tu kuwakausha. Kuna sehemu pale nje ya rack nitakuonesha ambayo tumetengeza, ambao tukishaweka kwa maji moto Unaweza ona hii rack.
Tunaweza enda unionyeshe.
Ni vitu simple simple tu ambayo mkulima yote anaweza fanya. Hino ndio ni rack ya kukausha. So hino huwa tunachukua gunia kwanza, tunachukua tunaweka hino hivi, tunaweka gunia ambalo ndio tunawatandaza hapo juu sasa.
Tunawatandika hapa juu.
Sasa kutandaza hapo juu wanakaushwa na jua.
Wanakaushwa na jua.
Wakaushwa na jua, alafu sasa inakuwa kwa preserve ni rahisi zaidi. Sasa ile soko iko chini, shida ni kwamba sasa hii si shida, ni raha kwa sababu sasa wanaenda sana, hakuna haja ya kuwa preserve. Vile umeona ile ndoo jana ilikuwa imejaa, leo iko kiwango kile.
Na saizi inaelekea kuisha.
So zinaenda kwa, lakini wakati production imekuwa juu zaidi, tunakausha hapa hivi ili tuweze ku preserve.
Preserve.
Kwa hivyo unaweza lisha either wakiwa hai vile vile ama pia unaweza lisha wakiwa wamekaushwa.
Ama Wamekaushwa.
Wakiwa wamekaushwa.
So asante sana Bwana Sila, mimi hapa nimependa sana biashara hii, nimependa sana kilimo hichi.
Asante pia. Karibu.
Na wewe mtazamaji ambao uko pale unanitizama, mkazi wa Mariakani, mkazi wa Kilifi na hata taifa zima la Kenya na East Africa, nadhani hichi ni kilimo muhimu sana na ni kilimo ambacho kina manufaa mengi zaidi, na ukipata vijana kama kina Sila, because sidhani kama wewe ni mzee, wewe bado ni kijana.
Nimetoka tu si kitambo.
Umetoka tu si kitambo hapo.
Nimetoka si kitambo, lakini kwa sababu nimekuwa katika uongozi wa vijana, nafanya kazi kwa karibu na vijana.
Na umefanya hii kazi ukiwa kijana.
Nimeanza tangu nikiwa kijana.
So ni muhimu sana wewe kijana pale nje ujihusishe na kilimo hichi, na pia pengine kuirai tu serikali yetu na mashirika yetu ya Kenya kuweza kusupport kilimo hichi na kusupport vijana kama kina Sila ambao wanasimama na miradi kama hii ili kuweza kusaidia vijana katika mitaa yetu na katika makazi yetu ya kila siku. Mimi naitwa Muye Moses Mwambo na hii ni The Headlines Weekly. Asante. Gomba hapa.
Ukiangalia migomba iko katika hali nzuri. Ukiangalia hii inaitwa Promangate.
Very, very green.
Kwa upande Kwa upande mwingine hapa tuko na mnavu, mchicha.
Na hii ni mchicha.
Inaitwa Promangate. Hii ni tunda zuri sana kwa damu.
Hii inaliwa na binadamu.
Hii inaliwa na binadamu na inaongeza damu. Hii ukipata kwa supermarket,
Wewe ushaisikia hii tunda?
Hii ukipata kwa supermarket utapata tunda moja ni kama shilingi 200.
So hiyo
Ukienda Naivas sasa hivi utafute Promangate.
Mimi nikitaka sasa hivi utakuuzia ngapi?
Wewe ukitaka sasa hivi nitakuuzia kwa shilingi 80.